Ambao tulikuwa intake moja ya mwaka 2000 2001, mafunzo ya awali ya jeshi la polisi. Sisi tumekuwa tunawasiliana kwenye makundi ya mtandao ya kijamii WhatsApp, na kundi letu ambalo tunawasiliana kupeana taarifa, lakini kusalimiana kama watu ambao tumekuwa kama familia moja tangu kipindi hicho tukiwa kwenye mafunzo ya awali. Sasa wakati tukiwa kwenye mawasiliano yetu tuliamua kwamba tumekaa miaka zaidi ya 20 tangu tutoke mafunzo, lakini tukiwa tunafanya kazi ya serikali. Kuna wenzetu wengi wametangulia mbele ya haki, lakini walistahili pengine kuwa na sisi, lakini tukaona ni fursa mojawapo ya kumshukuru Mungu kwanza kwa kutoa, tulielewana kutoa michango, lakini angalau kununua kitu kidogo ambacho tutakuja kukiwakilisha kwa watu ambao wana mahitaji. Sisi kama watu ambao tunahudumiwa na dini tofauti tofauti, dini zetu za Kiislamu lakini pia za Kikristo zinazungumza swala la sadaka, lakini na swala la fungu la kumi ni jambo ambalo wote kwa imani zetu tunajua kabisa kwamba kuna watu ambao wana mahitaji sehemu, tukitoa michango na kuwasaidia basi ni jambo ambalo tunakuwa tumetimiza hata maelekezo ya Mwenyezi Mungu kutoka kwenye vitabu vitakatifu. Sasa sisi baada ya kuona kwanza tumekuwa hai mpaka sasa hivi, Mungu ametupa huo upendeleo, lakini kingine tumeona kwamba tunahitaji kuwa na mahusiano mazuri na wananchi, lakini kingine tunawahurumia wenzetu ambao wanapata shida kwenye mahospitali. Tukaona kwa njia moja nyingine, hata kama tunacho kidogo ambacho tumekichanga, basi tuje tuwape ili angalau wajisikie kwamba kwenye familia ya polisi basi tunawajali, tunawathamini, lakini pia bado tunaendelea kuhitaji ushirikiano wao kwenye shughuli zetu za kila siku. Kutoa sadaka ni jambo muhimu. Kutoa kwa watu ambao wana mahitaji maalum ni jambo muhimu sana. Unakuwa unatoa msaada, lakini pia unajijengea hazina hata baada ya kifo chako, kwa sababu mimi kwa imani yangu ya dini ya Kiislamu kuna kitu tunaita sadakatul jaria. Hata kama ukiwa umekufa, kuna kitu ukiwa umekifanya kinakuwa bado kinaishi. Kwa hiyo ukitoa sadaka ni jambo ambalo linakuwa linaishi hata pale ambapo utakuwa huna uhai kwenye dunia hii. Kwa nilikuwa naomba ndugu zangu wengine wawe wafanyakazi wa serikali, lakini ambao sio wafanyakazi wa serikali, wakiwa wanafanya jambo hili basi watakuwa wanasaidia umma wa Tanzania ambao hawana uwezo, lakini ambao wanasumbuka na magonjwa, kwa sababu hata sisi pia tunajua ni wagonjwa watarajiwa ambao pengine kuna muda ambao tunaweza tukahitaji huduma ama misaada kutoka kwa watu wengine.
Tunawashukuru sana kwa moyo wao kujitolea. Hii inaendelea kuleta ile falsafa ya polisi jamii kuwa nzuri zaidi, kwamba jeshi letu haliko tu kwa ajili ya uniform na ukamataji, linajali maisha ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo hawalindi tu raia na mali zao, lakini wanajali mpaka afya za raia wa Tanzania. Kwa hiyo niombe shukrani zetu zifikie kwa jeshi la polisi kwa ujumla na hasa kwako DCI kwa uamuzi huu mzuri. Inaonyesha kwamba jeshi letu ni jeshi la makamanda ambao pia ni wacha Mungu. Ametoka kuongea vizuri kamanda hapa, wote Waislamu kwa Wakristo, sadaka na zaka ni amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapofanya hivi tunapata baraka kwetu sisi watumishi, kwenu ninyi makamanda wa jeshi letu la polisi, na sisi tunawaombea muwe na ufanisi zaidi katika kazi, uhalifu udhibitiwe vizuri zaidi, na tunaomba wananchi waelewe kwamba jeshi lao ni jeshi la Linalowajali wananchi kama hivi, linatoa mpaka sadaka kwa ajili ya wagonjwa wanaougua maradhi ya saratani. Kwa hiyo wanapotakiwa kutoa taarifa za kuliwezesha jeshi letu kufanya kazi inavyopaswa, basi tuwe tayari kulisaidia jeshi letu kwenye ile concept ya polisi jamii. Wiki ijayo siku ya Jumamosi tarehe 4 ya mwezi wa pili ni siku ya saratani duniani. Sisi kama taasisi tumeandaa matembezi na kwa kawaida matembezi haya yanaongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu, na ndiye ambaye atatoa tamko la serikali kuhusu saratani kwa nchi yetu kwa siku hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha makamanda na wananchi wengine siku ya Jumamosi kuja kutembea pamoja nasi ili kujenga afya zetu, lakini vile vile kuonyesha upendo na kuwajali Watanzania wenzetu ambao wanaishi na maradhi ya saratani au walishaugua wakapona na wengine ambao bado wako vitandani kwa maradhi ya saratani.